Joshua chapter 3, Joshua 3 verse 5, Yoshua 3 aya yake ni ya 5, inasema hivi: Yoshua akawaambia watu, jitakazeni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza, haleluya, mbele ya Israeli wote wapate kujua mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa. Nikirudia aya 5 inasema, Yoshua akawaambia watu, jitakazeni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kichwa cha ujumbe wangu ni kujitakaza ili kupokea mambo makuu kutoka kwa Mungu. Haleluya. Ati nini? Kujitakaza. Haleluya. Ili tuweze kupokea mambo makuu kutoka kwa Bwana. Nao hii hali ni hali ambao ni ya ndani sana katika mtu yeyote ambaye anampenda Bwana. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Yoshua akawaambia, jitakazeni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Amen. Hebu nipugie mkono. Hallelujah. Let me tell you, kuna kitu unafaa ufahamu. Kuna kitu unafaa ujue. Nikienda kitabu kingine ambao kinaitwa Leviticus chapter 20 verse 7, iko pale. Kuna kitu hapo ningetaka uone. Leviticus 20 verse 7 inasema hivi: jitakazeni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi shikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Kwa maana kila mtu Okay, sawa. Okay, nirudie hiyo. Jitakazeni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi shikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Haleluya. Hebu sikia hii. Mungu anapoongea habari ya utakazo, habari ya kujitakaza, Mungu huwa anaongea kuhusu kiwango chake. Praise the Lord. Mungu wetu, Yesu alisema ya kwamba Mungu wetu ni mtakatifu, ni sharti tuwe watakatifu. Watakatifu. Na wakati Bwana ananena jambo kama hili, unafaa kuelewa, unafaa kujua ya kwamba Mungu wetu katika mahali popote utakapompata, katika mahali popote utakapomuona, ni lazima kuwe na utakaso. Na wakati Bwana anaongea kuhusu utakaso, huwa anaongea ya kwamba I the Lord, mimi nikiwa Bwana, mimi ni mtakatifu. Na wakati Mungu anasema ni mtakatifu, ni lazima na wewe useme ya kwamba ni lazima nitakubali kutakasika. Kuna kitabu cha mwisho ningetaka kusoma pale kuhusu utakaso, usikie hii. Kitabu ambao kinaitwa Hesabu, Numbers chapter 11 verse 18 nasema, kisha uambie watu hawa, jitakazeni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nini Ni nini aliye atakayetupa? Ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uheri. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula. Hamtakula siku moja, wala siku mbili, wala siku tano, wala siku 10, wala 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtakinai, kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu, na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani? Hebu sikia hii. Hii sasa nimesoma ni gumu kidogo. Nao kuna wakati Israeli, lakini kile kitu nataka ushike pale ni kujitakasa. Biblia inasema ya kwamba Israeli one day walipokuwa katika nyika, katika jangwa, wakaanza kumwambia Musa, Misri kulikuwa na nyama na tulikuwa tumezungukwa na sufuria za nyama. Kisha wakamwambia jambo lingine la pili, nani aliyekuambia ututoe Misri? Wakamwambia Musa, si ni heri tungekuwa watumwa na tukae Misri, tuumizwe na tukule nyama? Naye Mungu aliposikia hivyo alisema hivi, kisha akawaambia watu hawa, jitakazeni nafsi zenu kabla ya kesho. Praise the Lord. Mungu akiongea hapa anaongea akiwa ana furaha? Haongei akiwa na furaha, lakini anasema hata kama ni hivyo nitaleta nyama na hamjanipendeza. Anawaambia jitakaze. Alafu anawaambia ya kwamba ninyi mtakula nyama kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uheri. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama nanyi mtakula. Unajua imefika kiwango ambacho watu wanachukulia Mungu kana kwamba Mungu si mtakatifu. Bible mahali ambapo tumesoma papili inasema hivi, ati jitakazeni, shikeni amri na sheria za Bwana. Mungu wakati wote angeshuka angedai utakatifu wake. Mahali kokote ungesikia Bwana akikutana na watu, ni lazima angedai utakatifu wake ushuke. Haleluya. Namwambia mpaka Waisraeli wakati mmoja Mungu akawaambia ya kwamba hivi, Mungu akinena na wao akawaambia, si mnataka kuniona? Abieni Musa. Mungu akamwambia Musa, waambie wajitakaze na waambie. Bible inasema walipoambiwa wajitakaze, Bible inasema waliosha nguo zao. Hawakuosha mioyo. Praise the Lord. Hawakuacha njia zao za uovu. Na Biblia inasema, na Mungu akawaambia, siku ya saba msiende katika mlima fulani wa Horeb, mimi nitakuja katika huo mlima, na nitakapokuja katika huo mlima, hata hiyo wiki kusiwe kondoo, kusiwe ng'ombe yoyote itakayofika katika mlima ule. Na Biblia inasema ile siku walikuwa waende wakakutane na Bwana. Biblia inasema ya kwamba kukatokea wingu jeusi likafunika mlima, radi, gurumo zikatokea. Waliposikia hivyo waliogopa, wakamwambia Musa, enenda umwambie, enda usikize kwake, sisi uje utuambie tutatenda venye alisema. Praise the Lord. Unajua sijui tufanye nini. One day niliwaambia hivi, siku moja nilikuwa nimepatiwa funguo za church mahali ambapo nilikuwa ninakaa, nilikuwa ushago. Nao siku hiyo tulikuwa tunaenda fellowship siku ya Wednesday.
Watu tulipokuwa kwa ibada wakaulizwa, tutapatikana Wednesday? Wote wakasema hatutakuja. Wakaulizwa, mtaenda wapi? Tutaenda kuzika mtu fulani ambaye aliyeaga, na huyo mtu ambao wanasema wataenda mazishi yake ni wabali. Na mimi nikajua wamedanganya. Mimi sasa nikakaa hivi mpaka dada yangu akasema ataenda. Na mimi nilikuwa na funguo za church hiyo siku, juu church ya Geshagishi tunajua na wote. Hiyo siku nikasema wacha niombe kwa nyumba. Hiyo siku ilipofika nikaenda nikapiga magoti nikaomba. We. Sasa nyumbani hakuna mtu, ni mimi nimebaki, watu wote wameenda na masaa ya kwenda church imefika na mimi sijaenda ibada. Nilipokuwa nimepiga magoti nikasikia hewa yangu imeisha, nikaanguka chini. Nilipoanguka chini nikasikia kuna mtu amesimama hapa akaniuliza hivi, what are you doing here? Unafanya nini? Sasa nilikuwa mwepesi kuliko karatasi. Nikaambiwa, kwa nini haujaenda ibada? Nikasema, God forgive me. God nitakase, nioshe. Nitaenda. Hiyo hali ya kusikia kwamba ninaangamia ikaondoka. Nikaamka, nikafunga kwangu, nikakimbia ibada. Nilipofika pale nikakuta kuna watu watatu walikuwa wamekuja na walisema wataenda mazishi. Unajua nilitubu. Hiyo siku nilitubu. Praise the name of the Lord. Let me tell you, hii habari ya kuchukua Mungu kama si Mungu, tukisema kitu hatufanyi. Let me tell you, inatuletea hasara na mapigo sana. Mmetulia sana. Hallelujah. Mungu wetu anasema kwake yeye anayeniheshimu nitamheshimu. Yaani unafika siku ya Sunday, wewe ni mshirika, unajisikia, unajisikiza. Hallelujah. Kana kwamba nitaenda ibada kama sitaenda. Sasa Mungu akawaambia hivi, let me tell you, unaona hii madhabahu ndio imebeba ushindi na baraka yako. Now, tunapoagana kitu, ambia huyo mwingine, tunapoagana kitu, hebu kifanye. Wewe ndo mwili ũguo. Hallelujah. Mungu hatakubali chenye ambacho tuliagana na tukasema Thursday tutakuja, hatuku. Wednesday tutakuja, na unajua hautakuja. Sio sisi tuliagana. Hallelujah. Tuliagana na nani? Na Mungu. Bible ikisema uwe mtakatifu ni final. Mungu hawezi jirudisha chini, arudi katika hali yangu ya kujisikia. Hallelujah. Tukisema kitu tumesema. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Sasa hata kana kwamba hawa watu wamekasirika, wanasikia ya kwamba wanalia na Mungu wanasikia kana kwamba wangetaka kula nyama. Mungu aliwaambia hamtakula nyama siku moja ama mbili, mtakula mwezi mzima. Haleluya, mpaka zitatoka na mapua. Lakini hata ikiwa ni hivyo, jitakazeni nilete nyama. Praise the name of the Lord. Tori ucio ũngĩ, we no ũhonokio ũkuaga ũhonokio atĩa? Kamũri ũkuaga ũhonokio atĩa? Ni kĩndũ gĩa bata. Unajua hii wokovu imelipiwa gharama. Iligharimu Yesu mwana wa Mungu akafa. Si kitu ya msaha. Praise the name of the Lord. Muthi no numane hanini. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Muthi no njarie ũrĩa ndĩrenda. Na tio tori ũcio ũngĩ nĩ ũndũ. Nĩ ũndũ.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Naye Mungu wakati wote angedai kufanya miujiza na uwezo wake, ni lazima angeambia watu, jitakazeni kwa maana siku ya kesho nitatenda mambo makubwa katikati yenu. Praise the name of the Lord. One day nikawa kuna kitu nilikuwa ninaomba na nimekaa. Nikiwa nimeketi kwa kitanda yangu, Mama Aizo akaniongelesha. Ninasikia sauti inaniambia hivi, mwambie nyamaze kwa sababu niko tayari kufanya kitu. Sasa nikashindwa. Unajua sasa mke akikuongelesha nimwambia please nyamaza. Mungu ananiambia kuna kitu anafaa. He. Unajua sasa mke anashindwa, kwani huyu mzee ameharibika kwambia nyamaza. The Lord is doing something. Praise the Lord. Wakati wote Mungu ananena, hakuna mtu mwingine anafaa kuongea. Mimi hiyo siku asubuhi kaingia, na asubuhi ilipoingia masaa ikaendelea, kukawa jioni, na kulikuwa siku ambao nilikuwa nimekuja kwa ibada na nikawa kwa ofisi na ibada imeisha. Let me tell you, unajua hata mimi nimwambia kuna kitu Mungu analeta kwetu na mimi sijui ni nini, na hata mimi sijajua njia ni gani. Hallelujah. Let me tell you, nikiwa hapa nikapigiwa simu na mtu fulani akaniambia, Pastor, where are you? Nasiwa hapa. Praise the name of the Lord. Akaniambia, enda hapo kwa gate, kuna watu nimetuma. Mimi kwenda kwa gate. Hallelujah. Kitu nilikuwa nimeombea kwa muda mrefu, nikakuta imenunuliwa na imefika na imeletwa, iko hapo. Praise the Lord. Mungu aliniambia nifanye nini? Tori ucio ũngĩ, ni ũthikagĩrĩria Ngai we. Unajua kuna wakati mwingine huwa inafika hata Mungu kukuongelesha na akuinue na akuponye, hawezi akakuponya. Unajua kuna mahubiri Mrs. Reverend alihubiri siku ingine mpaka mimi nikaogopa. Biblia yuga atiriri, na tutoe mzigo unaotupinga kwa wepesi. Mzigo unawekelewa wapi? Si ni kwa mabega? Siku moja akatuambia hivi, ati ulianza kubeba mizigo ukaibeba, ukainama, sasa ni kubwa, ulikuwa ninaiona ni kubwa sana, kinya ndũngĩhota gũkĩ tondu kuĩte kĩ? Tori ũcio ngwĩna mĩrigo ĩrĩkũ we? Hallelujah. Siku ya leo katika jina la Yesu tujitakaze, kwa sababu Mungu aliniambia ako tayari kufanya jambo mpya maishani mwetu. Praise the name of the Lord. Lakini kabla afanye jambo jipya ni lazima tutakazike. Unajua mpaka ulimi wako na mawazo yako umejaa mambo. Hallelujah. He mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, mũtũire werũ nĩkĩ na nĩmuonirio njĩra ya kuma werũ-inĩ, ĩkũriganĩrwo nĩ ũhoro wa rũgendo rwa Isiraeli, matũraga Sinai magĩthiũrũrũkaga nĩ kwaga gwĩtheria. Andũ acio nĩ maninire mĩaka mĩingĩ werũ-inĩ o magĩtaragwo, makĩrwo nĩ metherie maiyũirwo nĩ ngarari na njambanio nyingĩ. Mũthia wa ũndũ ũcio magĩkinya Kanani othe matiarĩ ho. Hebu nisikize. Haleluya. Waisraeli waliposema ni heri wangerudishwa Misri, Mungu alikasirika na akaambia Musa, geuka, enda kwa nyika wapelekee, nikawawie huko, kwa sababu ni watoto wao nitapeleka. Ni Mungu alikuwa amekusudia nani kuwapeleka Kanani? Si ni wao? Tera ũcio ũngĩ tamaka no ũrege kũingĩra Kanani. Si jambo gumu. Praise the name of the Lord. Tondũ kĩ Hao watu, unajua Mungu wetu, mawazo aliyo nayo kwetu ni mawazo mazuri ya baraka. Praise the name of the Lord. Kutupatia siku za usoni zilizo na ushindi, kuponya mili yetu na kuponya hali zetu. Lakini oke ibada na uinuke wi mũrwaru, nĩkĩ kĩũru? Tori ũcio ũngĩ, nĩkĩ kĩũru? Praise the name of the Lord. Tunafaa kuponywa. Hallelujah. Unafaa ukiingia hapa ukiwa na mizigo, ukiondoka unaondoka mizigo yako imeangamia. Unajua Mungu wetu, kwa mtu ambaye ni mkamilifu, Mungu ni mkamilifu. Let me tell you, wokovu ni wetu, lakini wokovu ni wangu. Wokovu ni pa wendwire mundu ũcio, ũhonokio ni wakwa niĩ mwene. Hallelujah. Nĩ witũ ithuothe, no ũrĩa ũtwaraga na Ngai nĩkuo kũmataga gũikara atĩa. Hallelujah. Watu wa Jehova tatarĩ kĩndũ. He mũndũ augire Jehova ti makoboko? Mũrĩmũigua mũndũ ainaga ũguo. Hallelujah. Yani tũmwendaga hĩndĩ ya kwĩna kĩ? Eh? Hĩndĩ ya kwĩna moritũ. Hĩndĩ ĩyo ũgoka ibada, ũkarĩra, mũhunjia. Hallelujah. No hĩndĩ ya gwĩ kwega, haiya. No woneke. Praise the name of the Lord. I pray in the name of Jesus. Hili neno linasema ya kwamba nitatukuza Yoshua. May God akutukuze katikati ya mambo mengine yote. Hallelujah. Now, na kwa sababu sina muda, wacha nirudie kitabu ya Yoshua. Hallelujah. Ah, my God. No nginya tuthere. Hallelujah. Maũndũ marĩa matangĩteithia na matangĩguna mũndũ ũmaige thĩ. Praise the name of the Lord. Ili tuweze kubeba Mungu wetu na tuweze kufaulu. Joshua chapter 3 aya yake ni ya 14, nitasoma kwa haraka. Inasema hivi: hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani walichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao walipolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo, maana Yordani hujaa katika kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chungu bali sana. Huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani, na maji yale yaliyoteremka bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Haleluya! Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chungu bali sana huko Adamu, ule ulio karibu na Sarenathi. Haleluya! Hebu sikia hii. Joshua si aliambiwa atatukuzwa? Na ili watu wajue Mungu ako na Yoshua kama vile alikuwa na Musa. Bible inasema hivi, Yoshua akaambiwa, sasa ambia makuhani wachukue sanduku la agano. Na wakati huo Yeriko ilikuwa imefurika, imefuja kingo zake. Biblia inasema makuhani walipokanyaga maji hivi, maji yaliyokuwa chini yakatoroka, yale yaliyokuwa pande iliyokuwa inatoka juu, Biblia inasema yakasimama chungu chungu. Na haikusimama hapo, ilisimamia bali sa kai wale mali muoyo. Haleluya. Na maji iliposimama na ikakauka, Biblia inasema maji ikapanda juu sana. Hey, my God, hallelujah. Tajirai atiriri, mto si ulikuwa unateremka, unasimama mbali sana huko, maji yanapanda juu yakiwa chungu. Praise the Lord. Watu ambao wako mbali wanatazama, na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Yeriko, watu wa huo mji wa Canaan walipoona vile, Biblia inasema waliingiwa na uoga na wakafa mioyo. Praise the Lord. Kwa sababu waliona venye Mungu anatendea Israeli. I pray today, ukijitakaza vizuri, hallelujah, itatokea ishara ambayo inaonekana mbali.
You carry God. You carry the presence. Praise the name of the Lord. I pray in the name of the Lord, kuwe na watu ambao Mungu atawatumia kuonyeshana nguvu zake na miujiza yake na uwezo wake katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Na ninaomba Bwana mimi niwe mmoja wao. Hallelujah. I pray wewe uwe mmoja wao. Unajua ni vibaya kukaa duniani na kuwa umeokoka na hakuna kitu kinadhihirika kinaoneka. Mwathani wa arĩa marĩ muoyo. Hii brother Muigu, hawa watu sijui kama wanashika. Hallelujah. Bible inasema ishara na miujiza zitafuatana na wao waaminio. Kwa sababu sitaki kutaja mtu, saa hii unasikia watu wakisema maisha iko aje? Mutikojera. Oh, mutioi, hallelujah. Ate maisha ni ma? Tunapoongea hivyo, Mungu wetu anasema maisha ni magumu. Mungu anaongea hivyo. Okay. Sitaki kuongea kwa sababu tuko mahali ambapo tunaonekana kila mahali. Praise the name of the Lord. Kuna kitu ilikuwa inaitwa scapegoat ambao sasa ni kwa sababu maisha gani imekuwa gumu tunasema ni huyu. Hallelujah. Ni kwa sababu hali iko aje tunasema ni huyu. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu sitaki siasa, let me tell you, kuna wahali Mungu anaongea kuhusu watu ama anaongea kuhusu kuna uwezo wake. Mungu anaongea kuhusu nguvu na uwezo. Praise the Lord. Na ikiwa Mungu anaongea kuhusu nguvu na uwezo wake, I pray in the name of the Lord, ubarikiwe, uende juu ya hali na jambo ambalo linatesa watu wengine. Praise the name of the Lord. Wewe ukienda kwa biashara, I pray hiyo kazi ya mikono yako ibarikiwe mpaka wale watu wamekuzunguka washindwe na waulizane, kaĩ mũndũ ũyũ ena kĩ? Hallelujah. Kwani huyu mtu amebeba nini? Unajua wokovu ni kubeba mamlaka. Hallelujah. Ũhonokio nĩ gũkua hinya na ũhoti wau wa Ngai. Ũhonokio ti maũndũ maingĩ. Nĩ he mũndũ ũmwe Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Hallelujah. Unajua watu wanakuwa na vituko. Now, nilipatana na mama mmoja na huyo mama hajakaa siku kadhaa zimeisha. Akaniambia, "Pastor, oko ndũrĩ waingata ngoma cia itũũra rĩrĩ ritũ, ndũrĩ waingata ngoma." Hallelujah. Ngĩrigwo kaĩ ngoma ici cihana atĩa? Na rĩu tiga ũguo, amenitoa hapa, amenipeleka mbali. Alafu nikifika huko ananiambia, angĩkorwo ndũrĩ waingata ngoma cia area ĩno, ndũingatĩte ngo? He, ngiuga ici anga nĩ ikĩrĩhĩa we. Hii. Now, mwenye alikuwa ananipelekea nimuombee akaniambia amekaa more than 35 years akiwa mgonjwa na ako na ugonjwa wa udhaifu. Ati mũrimũ ũcio arawerethea ugonjwa ambao unafanya mtu achoke. Ngĩmũrora ũũ na mandakora mũndũ ũcio, jua limewaka mpaka linanichoma, ninasikia kana kwamba linaniumiza. Alafu nilipoenda kuangalia huyo mtu amelala. Jambo lingine la pili, anatetemeka hivi. Sasa nikajiuliza hivi, na noigua nĩ njerirwo okorwo ndirĩ ndaingata ngoma cia kũu nĩcio njo. Nikaambiwa ukiombea mtu hapa ndũcokaga Nairobi. Praise the name of the Lord. Kaĩ mũndũ ũcio andwaraga ngakue. Praise the name of the Lord. Nikamwambia, let me tell you, I don't care. Hata shetani mwenyewe akitoka kuzimu nitamkemea. Nilipoombea yule mtu, haleluya, nikamwekelea mikono yangu, Nikaambia mapepo muondoke na muende katika shimo la giza. Akaniambia mũrimũ wakwa wanjĩrĩirie kũgũrũ harĩa unapanda unaniumiza. Nikamwambia no, I don't care. Hiyo mguu nikiwekelea mkono nikamwambia umepona. Silianza hapo na mimi hapo nimesema hakuna ugonjwa. Praise the Lord. Nilipotoka hakuamka. Nilipotoka nikamwambia mimi nataka kukaa hapa nje. Nikiwa hapo mwenye alikuwa amelala akaamka, akajivalisha mavazi, akanifuata. Ndarainaina na ugonjwa wa udhaifu umeangami. Ah, hallelujah. Thursday nikiwa hapa nilikuwa nimeletewa huyo mtu ati ndemuone. Hallelujah. Ndarĩ acokererwo nĩ mũrimũ wa kũinaina na wa gũkua ciĩga. Hallelujah. In the name of Jesus. Now, naniambia nĩ makĩria ya mĩaka 35. I pray in the name of the Lord. Gũtiramakania ũrwarĩte kũ, wagĩte mbeca ihinda rĩigana atĩa, Ngai witũ nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Ngai witũ nĩ aroka gwĩka ũndũ wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrango ĩhingĩtwo no ĩhingũke. Hallelujah. Kũu gũtarĩ njĩra no kũgĩe njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Hebu niambie, si maji imesimama na maji nasikia? Now, rũĩ angĩkorwo no rũigue Ngai na rũgame na maĩ mome rĩ, nĩkĩ gĩtangĩũma? Now, unajua shida tulio nao ni kutoami na gũkua Ngai tarĩ mũndũ. Hallelujah. Mimi kuna wakati ninalala na ninakataa kujisikia. Praise the Lord. No Ngai witũ nĩakomaga? Nĩahĩtagwo nĩ toro? Hallelujah. Atĩ ũnjĩrage gũkũ Gĩthũrai ngarogia gũkũ, tũtienda kũmenya ũhoro wao, me rungu rwa magũrũ maitũ. Praise the name of the Lord. Ati anga sijui neighbor hana ati I don't care. Mimi nimebeba mfalme. Ihinda nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa kwambarario. Wacha nikuulize jambo lingine nikitaka tuombe. Wakati wote Mungu aliinua watumishi wake, aliinua wakati gani? Mnajua? Wakati wote katika Bible mahali Mungu aliinua watu wake, aliwainua wakati ambapo kulikuwa kugumu. Hey, gĩkĩ ndũrĩ ũranyita. Hĩndĩ yothe Ngai atũgĩririe na arathimirie andũ ake, amarathime hĩndĩ ya kuoneka gũtirĩ nje. Na jioni ya siku ya leo, ama mchana wa siku ya leo, wewe unaona hakuna njia, nimekuja kutangaza kuna njia. Kuna njia. Kuna njia katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu alijulikana ni Mungu wakati mambo ilionekana haiwezi kuzaa baraka na ushindi. Haleluya. Mahali ambapo Reverend ametusomea, wakati huo wana wa Israeli wako katika exile, wametekwa, lakini Bible inasema hivi, Mungu akawaambia, mawazo niliyo nayo kwenu ni mawazo yaliyo mema ya amani, niwapatie siku za usoni zilizo na matumaini. Ũngĩkorwo atĩa wĩ mũnyite mateka na Ngai rakwa nĩ egũkũrathima. Haleluya. Ngai witũ ndangĩanyitwo mateka nĩ mũndũ kana ngoma. Haleluya. Hata wakati kuna giza, Jehova hawezi pitia kwa giza, kwa sababu inasema ũtheri na nduma kwa Ngai nĩ kĩndũ gĩkĩ. Kwĩ mũndũ maugire, nĩmenyete we wĩ Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Nĩnjũĩ no ũhote gwĩka maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya.
Ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩ njũĩ no ũhote gwĩka maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai mwathi no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamaurĩirie mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama. We wĩ Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama. We wĩ Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu. Hiyo habari ukisoma, Mungu alisababisha quails watoke kwa ziwa. Hebu imagine, quails walitoka kwa ziwa. Wanyama ambao wanalishwa huku kwa nyumbani, Mungu alisema hivi, mere meharĩrie nĩ makarĩa nyama rũ. Bible inasema walipojiandaa, upepo ulitokea kwa bahari ukaleta quails zikawa kama futi 2 kutoka chini mpaka juu, kilomita kadhaa. Hallelujah! Na zilitoka kwa nini? Kwa maji. I pray in the name of the Lord. Kurona ta gũtarĩ njĩra, tũrahoya ũmũthĩ nĩ kũragĩa njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We mĩrango yaku ũrona ta ĩhingĩtwo, ndoka ũkwa nĩ ĩrahingũka ũmũthĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩtherie na wĩyamũrĩre ũ. Na kuma ũmũthĩ Roho Mũtheru na Ngai nĩ anjĩrĩte ngwĩre wĩtherie na ume Jehova thutha ũtarĩ na itherũ. Haleluya. Tiga kwĩrekereria atĩ ũnjĩrage ndĩraigua ũguo. Kũigua ũguo nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩyo? Ndĩraigua ũguo. No mũthenya wa Mande wakinya ũgathiĩ wĩ no Sunday na mũthenya ũngĩ ũrĩkũ ndĩraigua ũ. Caitani ĩyo ĩtagwo kũigua ũguo nĩ twamĩruma, nĩ twamĩananga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ ndĩraigua kĩ? Tera ũcio ũngĩ, mũtugo wa kũigua ũguo nĩ ndaimono, nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nginya tũtungatĩre Ngai ũrĩa mũnene na mũthe na ti itherũ ndĩna niĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrakwĩra. Haleluya. Mũthenya wa Thursday, tera ũcio ũngĩ, we ndakwĩra ũgoka kĩthomo. Haleluya. We nĩ araigua ũrĩa ndĩrauga. Haleluya. Agoka gĩthomo Friday, Saturday na Sunday, no nginya maũndũ macenjie. Karatathi-inĩ kau kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, a new beginning. Ndũrĩ ũranyita, nĩ wathoma kandĩkĩtwo a new, yani ũhinyĩirio nĩ ngoma, ũtindĩkĩtwo kona nginya kwĩgarũra ndũregarũra. Na twakwĩra tũke tuoe moko na igũrũ tuge ithuĩ tũtirĩ thi na ũrĩa warĩ ho nĩ warĩhirwo nũ. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kuna kitabu hapa ningetaka nisome ya mwisho na ninataka tuombe. Enda nami kwa kitabu cha First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29. Hallelujah. Aya yake ya 25 inasema hivi, na hivi itatendeka kwetu. Hallelujah. Inasema hivi: naye Bwana akamtukuza Suleimani mno machoni pa Israeli wote, akampa fahari ya kifalme na ya kupita mfalme awaye yote aliyekuwa kabla yake katika Israeli. Sikia hii. Hallelujah. Naye Bwana akamtukuza Suleimani mno machoni pa Israeli. Ate mũtugo wa Ngai wa gũtũgĩria mũndũ ekaga ũũ. Haleluya. Akamtukuza mno Suleimani mno machoni pa Israeli wote, akampa fahari ya kifalme kupita mfalme awaye yote aliyekuwa kabla yake katika Israeli. Ngai agĩtũma ũthamaki wa Suleimani wĩhande na ũrũga tera ũcio ũngĩ katika jina la Yesu. Kusema fahari ni kusema hivi, alimpatia mali na uwezo. Haleluya. Alimpatia kudhibiti. Oh my God. Haleluya. Kupita wafalme waliomtangulia wote akawa na uwezo. I pray in Jesus name, uwezo huu uubike ndani yetu na utokee na Mungu akutukuze wewe. Niĩ ndĩrenda andũ marerirĩria Ngai onekane. Haleluya. Marerirĩria Ngai amateithie na egocithie nao. Atĩ nĩ wanoga gũtinda ũgĩthukũka handũ hamwe. Haleluya. Kinya hakuhĩ ũtũinĩre gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gwĩka atĩa? Nĩ mũĩ rwĩmbo rũu? Na waina tũkona tarĩ kũihũrwo nĩ roho mũno. Na nĩ kũmaka ũmake? Mũtikuga hau. Haleluya. Nĩ kwĩ nyĩmbo ngĩina tũmenye wĩna gĩthĩna gĩaku. Nyĩmbo ciothe ũraina nĩ cia kũmakania. Nĩ ngũthama, nĩ ngũthima tui. Haleluya. Ndũkĩnjoere guoko. Tori ũcio ngũina nyĩmbo irĩkũ nĩ irĩkũ igwakaga? Ndũmũrie. Haleluya. Nĩ thaa ici tũikarĩte ũguo na rĩngĩ kinya nyĩmbo iria ũinaga. Mwathani wakwa ndakira ũguo. Haleluya. Na kĩrĩa kĩratũma ũkire ũguo nĩ ũrĩa te niĩ ndirĩ na ũru ndakira ĩ mbara nĩ nene ndaka atĩa ndona arĩ o wega ngire ũguo. Wewe, haleluya, amka pigana. Praise the name of the Lord. Ĩ hau mũtioĩ. Okay, niĩ nĩ niĩ ndaiguĩte rwĩmbo, inyuĩ nĩ mwarũiguĩte. Haleluya. I pray in the name of the Lord. Kuna mahali Bible inasema ya kwamba chukua silaha zako. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye alikuwa anaitwa Esau akaambiwa ya kwamba wakati utachoka kuwa mtumwa, utatoa nira ambalo Esau ndugu yako alikuweka. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ũkanoga gũgũtuĩka ngo nĩguo ũkoya thimbo, nĩguo ũkoya rũhiũ rwaku wĩke atĩa? Wĩrũĩrĩre. Hallelujah. Tũrĩ na andũ ngwĩka atĩa? Ngũkira ũũ ndona arĩ wega. Hallelujah. Waga irio ũkire ũguo. Hallelujah. Ni lazima ukule na ukunywe na ukae na amani katika jina la Yesu. Hallelujah. Mungu akamtukuza Suleimani. Praise the Lord. Hii habari ya kwenda ati no thiĩ nyone kana njage ti Apostolic Faith Church. Tabia yetu ni kupata. Hallelujah. Hii habari ya kusema ya kwamba ndĩraigua ndirĩ na hinya, hatuwezi kulea washirika wanyonge. Na nĩ ũkũhũrĩra rũhĩ rwega we. Nĩkĩ we? Hallelujah. Andũ arĩa angĩ makĩhinga wĩra ũkahinga wĩ wa gũkũ. Ai. Ũcio mũtugo ti wago. Tabia yetu ni kutoka utukufu mmoja kuingia utukufu mwingi. Hallelujah. Tabia yetu ni kufaulu. Kĩndũ gĩothe gĩtahana ũguo ũmeti gitũ. No anga caitani ũrehete ũrakombithĩtie kũ? Na nĩ twakĩingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ĩtaraigua ndawa ndamĩatha ĩkue na mĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ ithaa nĩ rĩathira, ũkĩra tũhoe. Kĩhunjio gĩakinya hau. Hallelujah. Unajua tukiongea hivyo kuna watu saa hii umesumbuka na umekimbia sana. But today in the name of Jesus, ndenda mũndũ ũnogetio nĩ gũtũra ũthungũkaga handũ hamwe. Hatuwezi Kushangilia, hatuwezi kufurahi. Ĩra ũcio ũngĩ twarĩkanĩre ibada tũgathiĩ wega. Mũtugo nĩ ũyũ. Okay, hallelujah. Twauga tũkĩre tũgeka atĩa? Twauga tũhoe tũgeka atĩa? Ũcio nĩguo mũtugo witũ. Na ikiwa Mungu alitukuza mtu ambaye anaitwa Suleimani, sisi ndio Suleimani wa leo. Ikiwa Mungu alitembea na Musa na mitume, Bible inasema wakabadilisha Jerusalem side and down. The Lord can do it. Na Mungu aliniambia tujitakaze kwa sababu atatenda jambo jipya. Are you ready? Mungu afanye jambo jipya. Hebu chukua mkono wako. Kwa sababu hii hali ya kuzoea neno, hii hali ya kuzoea nguvu za Mungu si nzuri. Praise the Lord. Hatuwezi kuwa tunapigwa kila kuchao. Hii kitu hapana. Praise the Lord. In the name of the Lord. Nasema asanti kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Na nasema asanti kwa Mungu wangu. Nasema asanti kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Inua mikono yako, unajua ni jambo gani unaolipitia. Mwambie Bwana umefanya kauli nzuri la kumfuata. Mwambie Bwana akutakaze, mwambie Bwana akuoshe. Unajua ni wapi umekuwa na unyonge, unajua ni wapi umeshindwa, unajua ni wapi umepigwa. Nataka watu ambao wanasema kutoka siku ya leo, nimejitoa, nitamfuata Bwana, nitamfuata kwa moyo, nitamfuata kwa mawazo yangu, sitafanya kinyume na neno la Bwana. I'll walk with God. I'll stand firm in the word of God. Sekene mayana Roma shatarabayano Rita roborimazia. Umekuwa ukijiachilia katika udhaifu na unyonge. Wakati Kristo anaitana, hauchukulio jambo ni kama la maana. Mwambie Bwana akutakaze, mwambie utamfuata, mwambie utamtumikia, mwambie utasimama mbele zake. Mtu ambaye hana msaha, rekenemasana rikotemazia.
Lamaya rakotamazia lamaya reketerererema yona mazakanayano roma shatarababoria rineremazana baboria rita robarimazia riketemayana baboria rita robarimayana. Mungu akaambia Israeli, toeni miungu ya kigeni katikati yenu na mimi mtajua mimi ni Bwana. I'll stand with you. Nitawatetea, nitawapigania, nitawakomboa na uovu katika jina la Yesu. I'll take your battles, I'll take your borders in the mighty name of the Lord. Rimasharabayane reketelebazoka yona masetalamayana ropasirianderema yona makatayano riteremayanda baboria rokotamayanda baboka. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, katika jina la Yesu, ngome zote za giza, ufalme wote wa kishetani uliokupinga, uliokuzuilia, ninaulaani, ninaukomesha, ninaunyima nguvu na uwezo. Madai yote ya ibilisi aliyodai kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, nimeuondoa sasa kwa nguvu na uwezo na mamlaka ya damu ya Yesu. Rina mashakanayana rekete mayana baboria. Mungu amejiandaa kuonyesha wema wake, kuonyesha nguvu zake, kuonyesha mamlaka yake katika maisha yako, katika hali yako, katika jina la Yesu. Rina mashanda babo rekete mayana baboria rina ramashaka yona mazokataya hiri masharama yona maseketeka ya barabayana na nenea ngome za maradhi na magonjwa zikavunjike sasa, na nenea madhabahu yote ambayo ni ya kipepo ikalaaniwe ikafike mwisho in the mighty name of the Lord. Shalamalayana rekete mazokatayana rito roborimazana rekete mayana baboria romasharababoyano. Mbingu zimefunguka. Mungu anatamani kuonyeshana wema wake, kuonyeshana nguvu zake, kuonyeshana uwezo wake katika jina la Yesu. Rimasharaba yete mazokayane ritaramazakaya yerere mazando ropasita robarima. My God, my God, my God, in the name of the Lord. Sheremayano, ripasatarabayane, sharamaramayana. Kila madhabahu yote iliyoinuka, iliyoinuliwa na kuzimu na mapepo kinyume ya moyo na maisha yako, ninaing'oa katika nguvu na uwezo wa damu Yesu Kristo. Ninaangamiza kila madhabahu yote ya giza, ninaivunja in the name of the Lord. Sharabarabayana rekete pasokanayana. My God, my God. Sekamazata pazoka remasharamaramayana roma shererere baboria. In the name of Jesus, in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Wale watu ambao wamechoka na wamesema ya kwamba kutoka siku ya leo nitamfuata Bwana kwa moyo, nitamfuata, sitakubali mchafuko wa hiyo aina yoyote, sitakubali kuvunjika moyo. Aliyeniita ni mtakatifu na sharti niwe mtakatifu. Today in the name of the Lord, the Lord is restoring you back again in the name of Jesus. Oh God, inua mikono yako juu vizuri, funga macho yako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, in the mighty name of the Lord. Taja hiyo hitaji lako, taja hilo jambo unalo mbele za Bwana, naye Mungu wetu kwa ukuu na kwa rehema zake atayatenda ili ajulikane, afahamike ya kwamba yeye ni Mungu, katika jina la Yesu. Jesus. Baba, katika jina la Yesu, nanenea hali zote ambazo zilikuwa zimeinuka, ugumu wote ulikuwa umeinuka, upingamizi wote wa giza ulioinuka, tunaunyamasisha, tunaung'oa, tunakuoshesha mamlaka. Remasharaba rekatomazia reketemayana, hayo maradhi na magonjwa yakaondoke, yakaangamie, ngome za giza, mapepo yote kwa uwezo na mamlaka ya damu ya Yesu Kristo yakavunjike, yakalaaniwe, yakafike mwisho katika jina la Yesu. My God, huyu ambaye hana njia amelia kwa sababu ya kazi yake, amelia juu ya mume wake, amelia juu ya watoto wake, na mimi na damu ya Yesu katika njia zenu, mapito yenu, kazi yenu, mahali mnapoishi, na mimi na damu ya Yesu Kristo naondoa uovu wa kila aina, naondoa madhabahu ya kila aina in the name of the Lord. Nainua madhabahu ya damu ya Yesu. Rema shakataya rema satomayane rianda mazaka, in the name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Kila pando ambalo Kristo hakulipanda tunaling'oa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. My God, today, onekana ukiwa Bwana, onekana ukiwa mfalme, in the mighty name of the Lord. Giza ya uovu ninainenea ikalaaniwe, ikaondoka, ikavunjike, nuru ya uso wa Bwana ikang'ae katika maisha yako katika jina la Yesu. My God, thibitisha neno lako. Mungu wetu, umetuamuru tujitakaze kwa sababu unaenda kutenda jambo jipya, unaenda kutenda jambo jipya. Tunatakaza mioyo yetu na mawazo yetu kwa damu ya Yesu na kwa neno la Mungu. Tunajiachilia kwako, ukatende jambo jipya, ukaonekane. God, leta wokovu wako, leta neema yako, leta ukuu wako, leta wokovu wako katika jina la Yesu. Okoa watu wako in the mighty name of the Lord. Mataifa wasije wakanena ya kwamba Mungu wao ako wapi. In the mighty name of the Lord, we pray for divine favor. Anointing of the Holy Spirit in the name of Jesus, in the mighty name of the Lord. Wacha mpendwa, nikwambie siku ya leo, kuna watu wamezoea mapigo mpaka mioyo imevunjika. Today in the name of the Lord, hiyo hali imefika mwisho, hiyo hali imefika mwisho. Utapata kibali na favor, utapata baraka isiyo ya kawaida from this moment in the name of the Lord. Shere mazaka, giza imeondoka, shetani amelaaniwa. My God, my God, I worship you, Jesus. I honor your name in the name of Jesus. God, pokea baraka, pokea uwezo wa Bwana, pokea mamlaka ya kuishi katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza, tunakupenda, tunakuinua. Uko miongoni mwetu na kusema ukweli, Unajua, na hata tukiomba unasikia unahukumika, unajua haujaokoka, na ungetaka Mungu akuokoe, akurejeshe katika ukuu wake. Tumefunga macho yetu. Hebu inua mikono yako kama ungetaka Bwana akuokoe. Raise your hand up. Na unajielewa na unajijua. Kusema ukweli umemwasi Mungu. Unasikia sauti inakwambia ya kwamba rejea kwa Mungu. Ningetaka nione mtu kama huyo. Mungu haachilii neema kwa wakati wote. Ameitana hapa kwa sababu unajielewa. And God angetaka kutakaze na angetaka kukuponya maisha yako. Na unasikia sauti inakwambia enda nikutakaze, unajijua. God, let me tell you, Mungu ni Mungu mtakatifu. Na angetaka tukisimama mbele zake tutakazike. And today in Jesus name, tuinue mikono yetu. Mtu kama uje unione na usiondoke, uje unione. Baba, utukuke, uinuliwe, upewe sifa. Asanti kwa kuturejesha, kutuinua na kutusimamisha, kutupa nguvu na uwezo wa kutembea na upako. Jina lako litukuzwe. Twalibariki jina lako. Tuomba nuru ya uso wako ing'ae kwetu. Amani yako ipitao kuelewa na kujua kwa wanadamu itupe raha na itutosheleshe. Wingu la wema na utukufu litufunike, na Mungu wetu usababishe tufurahie mbele zako. Tukubariki, twakuheshimu, twasema ni asante. Asante Bwana. Ibada hii ni yako, endelea Bwana kuonekana. Na ni katika Kristo tunaomba pia tukishukuru. Now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Hiyo makofi si mazuri ya Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Nashukuru Bwana kwa kila mmoja wenu, na kama vile Reverend ametangaza.